Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa ya ayyuhal ikhwatu al-kiramu al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, kule kwa tumekutana tena katika bustani hii ya maneno matukufu ya Allah tabaraka wa taala. Kama ambavyo natanguliza kuomba radhi kukosekana Jumapili iliyopita, na halikuwa katika uwezo wangu, ila ni mitihani ya kiafya, na hata hii leo ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ilikuwa safari ya kimatibabu, lakini alhamdulillah kwa taufiki yake tumeweza kukutana, ambao mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza kukata tamaa kulingana na ile safari na hali zilivyo, lakini nataraji insha Allah tutaendelea kwa kiasi kile ambacho Allah tabarak wa taala atatuafikia. Tulisema tumetoka kwenye malezi ya tarbia ya Kiislamu kwenye Suratu Yusuf inavyotufunza namna ya kuishi. Tukapitia mengi sana ambayo ni mafunzo lau utayatumia katika maisha yako basi ni sababu ya kuwa na mwongozo mzuri wa maisha. Lakini tukasema twatarajia Suratu Yusuf tuifasiri kiaqida, msimamo wa kumwamini Allah tabaraka wa taala. Na katika hili utaona kwamba umuhimu wa maisha yako yote ni akida yako. Wewe ukikosa akida basi huna chochote ambacho kitakusaidia katika maisha yako, kuanzia hapa duniani mpaka akhira. Hapa duniani utakuwa huna mwongozo wa kuishi, bali mara nyingine ukipambana na maisha kinguvu na ukiwa katika huzuni nyingi, kwa sababu kila jambo umelibeba wewe. Lakini ukiwa na akida sahihi ya la ilaha illa Allah, basi wewe tegemeo lako huwa ni Allah, na unapomtegemea Allah mambo yako yote yanakuwa mepesi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsifu muumini kwa sifa ya ajabu pale aliposema, ajaban li amri almu'mini fa inna amrahu kullahu khair, in asabathu sarra shakara fakana khairan lah, wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah, wala yakunu dhalika illa limu'minin. Jambo la mu'min linapendeza sana. Mu'min ana jambo la ajabu katika maisha yake. Mu'min mambo yake yote yanakuwa kheri, kila linalokuja kwake ni kheri. Akifikwa na furaha mazuri ya kumfurahisha, basi huamini kwamba haya si kwa uwezo wangu, bal hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Mola wangu.
Amenifadhili. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnasi walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah ni mwingi wa fadhila kwa watu, lakini watu wenyewe tu maskini hawajui hivyo kwamba yote ulionayo ni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Sasa akipata kheri huitambua hii siyo ya kwangu, hii imetoka ni zawadi kutoka kwa Mola wangu, shakara, akashukuru. Wa in asabat fakana khairan lahu, kule kumshukuru Allah, ile kheri, ile furaha na neema ikawa ni kheri, kwa sababu aitumia anavyotaka yule mwenyewe alokuletea kheri. Ushakubali kwamba sio yangu hii, ninapewa ni zawadi, kwa hivyo ikakufanya uitumie bila kutoka kwenye mipaka. Huna kiburi, huna jeuri. Lakini pia wa in asabathu dharra, na akifikwa na madhara, sabara, vile vile hujua haya si kwa ujinga wangu ndio yakanifika, wala mimi nilikuwa siwezi kuliregesha lenye kunifika, hili limetoka kwa Allah. Akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sabara, anashukuru baada kujua kwamba haya ni mtihani nimeletewa na Mola wangu na sina budi ila mimi kusubiri, hakuna lingine, kwa sababu nisiposubiri sitoweza kuliregesha lililoondoka, wala sitoweza kukataza lile lilonifika liwe halitonifika tena. La. Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib ana maneno asema kuonyesha mwanadamu anapofikwa na matatizo ni lazima ajilazimishe kusubiri. Akisubiri, licha kwamba ni kadari imeandikiwa katika lile lilomfika, lingemfika tu, lakini kule kwa kusubiri atapata thawabu, atalipwa kheri. Lakini kama hatosubiri, kadari vile vile imepita, hawezi kubadilisha, lakini kinyume chake atapata wizra. Angesubiri angepata ajri, lakini kwa kutosubiri atapata wizra, atapata dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu lile ni jambo liko nje ya uwezo wake. Kwa hivyo faida ya akida hii ya la ilaha illa Allah inakupunguzia hamu na dhiki. Wewe unatoa bidii, lakini unaujua taufiki yatoka kwa nani? Kwa Allah tabarak wa taala. Ile juhudi yako unafanya kama mwanadamu, lakini wanasema mwenye kumtegemea Allah ni mfano wa mkulima. Mkulima atakwenda kukata msitu, asafishe, apande, alafu asubiri nini? Mvua. Ina maana atoa juhudi, alafu anaamini kwamba kazi ya mvua ni ya nani? Ni ya Allah. Sasa na wewe unatakikana katika maisha yako ya imani utoe juhudi. Hatujakwambia ulale, hapana. Fanya bidii, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah. Fanya bidii katika lile lenye kukunufaisha. Wewe ni kijana, jitume. Muhimu iwe mbinu unaojitumia ni halali. Usilale lale ukagagaa, shetani akakujia upande wa pili akakwambia basi wewe jifunge na msikiti tu bana, nje kuchafu huko hakutokeki, we kaa msikitini, riski itakuja tu, aliye juu ataleta. Hapana, hakuna imani hiyo. Tawakkul ni ile ya mkulima. Chukua mfano wa mkulima. Mkulima afanya juhudi zote, ananunua ardhi, anapanda, anakata, anasafisha, anapanda mbegu zile ananunua, Lakini pia akiamini kwamba mwenye kuleta taufiki ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala, akisubiri mvua kutoka kwa Allah na akitarajia kwamba atapata nusra ya mimea yake ile iweze kubarikiwa. Na mumin katika maisha yake yote huamini kwamba kama sikupata mimi, amepata mwenzangu. Hii ni imani ambayo atakikana awe nayo vile vile mumin. Na kwa imani hii hutajenga chuki wala hasadi kwa mwingine, kwa sababu nyinyi mko katika hii dunia na kila mmoja ni sehemu ya kumjenga mwingine. Almu'minu lilmu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu. Kwa hivyo mumin hatakikani awe na wivu na chuki na hasira. Kwa nini huyu amepata? Hapana. Allahu tabaraka wa taala, hayo ndiyo maisha. Yabsutu rizqa wa yaqbil, kwa wengine anawafungulia, wengine anawafinyia. Ndiyo mambo yaende. Wangekuwa watu hali moja tu, kungeenda vipi hii dunia? Ndiyo kile kisa cha yule bwana alokuwa na binti wawili, wakaja kuposwa, wakaolewa kwa wakati mmoja, kila mmoja akachukuliwa na mumewe. Baada ya mwaka ikabidi baba afunge safari kutembelea binti zake. Wamemwalika, njoo mzee uone tunapoishi na maisha yetu na waume zetu. Alipokwenda kwa ule wa kwanza alikirimiwa kwa hali ya juu, akakaribishwa makaribisho makubwa kiasi hawataki aondoke. Akamwambia, la, mimi kuna na mwenzenu pia nataka nimpitie nirudi kwenye shughuli zangu. Sasa leo nipeni wasia wenu, mwataka nini nyinyi? Yule binti akamwambia, babangu, nataka utuombee dua, kwa sababu mume wangu amenunua ardhi, ametia vibarua, amepanda mbegu, gharama hana chochote, hatuna akiba, yote iko ndani ya ardhi. Sasa tuombee mvua, Allah alete mvua ili tupate kufarijika tutakapovuna, tuweze kuregesha mapato yetu na tuweze kufaidika na maisha mazuri. Lakini mvua isiponyesha tushakuwa mafukara sisi, manake hatuna akiba, yote imeingia ardhini. Akasema sawa, nitawaombea sana wanangu. Akamtembelea binti wa pili kwa furaha. Siku ya kuondoka, aya, niambieni niwaombee nini? Akamwambia, babangu, tuombee sana dua ukirudi huko endako. Ehe, asema mume wangu ni mfanyi biashara wa kutengeneza vyombo vya udongo vile vya kukausha zile viungu nini. Amenunua udongo ule, ameleta wafanyikazi, mafundi wa kutengeneza hivi vyombo, viko juani vikauke ndo tuuze. Otuombee mvua isinyeshe, manake akiba ya mume wangu yote imeingia udongoni. Isipo ikinyesha mvua tushafukarika sisi, hali ni mbaya, tushaangamia. Omba sana mvua isinyeshe. Baba asema mtihani. Kama ni wewe Sheikh, ungeombea nani? Huyu asema angeombea mvua, akamdhulumu yule mwingine. Swali hili likawa zito kwa baba, akasema lakini mimi nina mke wangu, ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, Mungu alomwita sahiba, yeye ndiye msiri wangu. Hunna libasul lakum wa antum. Kuna watu wengine wakwambia mambo yako asijue mkeo kabisa bwana, mke wako asijue siri zako kabisa. Umeitoa wapi? Na Qur'ani ya kuonyesha tumeitwa zaujeni. Hii ni gora moja. Madamu ulimchagua kwa sifa zote ukawa naye, shauriana naye.
Hii elimu ya kwamba mke hapewi ushauri si elimu yetu. Mwanamke aweza kuwa na ushauri ukakusaidia wewe, na wacha wewe, usaidizi umepatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua katika Sulhul Hudaybiyah Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokatazwa na Makureshi kuingia Makka, wakafanya sulhu, ikawa Mtume arudi aje mwaka unaokuja. Alipoambia masahaba zake, haya chinjeni hapa hapa na munyoe hapa hapa, masahaba waliona itakuwa ni unyonge sana kwamba Mtume hatofika kwenye lengo lake, atoke kwenda umra alafu asiingie, iwe hapa, hawa wamesema hapa na tufanye hapa. Wakasita, wakaona itakuwa ni kumdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nyoeni, wasema ya Rasulullah, kwani hawa wana nini hawa? Si ni watu kama sisi? Hatukutoka kivita sisi, tumetoka kwa ibada. Paka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametafshika, kila akiwaonyesha hawaoni. Na hii ndiyo kaida kama ninavyokariri, mitume kwa wanadamu ni kama baba kwa mtoto. Baba yuwaona mambo ambayo yule mtoto haoni. Hata akimwambia mwanangu, sema mzee ameishiwa, huyu buda huyu, Taitwa buda, itwe mbuyu, Sasa mwanadamu akiitwa mbuyu, Lakini yule baba anaona kule, yeye aona huyu baba. Sasa hivi hivi na mitume ndivyo walivyo kwa wafuasi wao, wana upeo wa kuona ambalo hawa hawaoni, kwa sababu wao wanapokea wahi kutoka kwa Mola wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyumbani. Mwanamke mwema aliye nyumbani, mkewe Ummu Salama, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam sura zake si za kawaida, hazina furaha. Akamwambia, nini ya Rasulullah, kuna nini? Mbona huko hivi? Nini tatizo? Akamwambia, si hawa nawaambia wanyoe walete ushindani lazima. Akamwambia, kazi rahisi ya Rasulullah, sikuumize. Kamwita kinyozi wake akamnyoa. Mtume akitoka amenyoa, maswahaba wote walifanya nini? Walinyoa. Rai ilitoka kwa nani? Kuna mambo mengine tusichanganye mila na dini. Kuna vitu vingine twatoka navyo huko alafu twazipenyeza katika dini. Na hii dini yetu sababu ya kuwa na mambo mengi, uchafu mwingi, ni kwamba kila anayekuja yuaja na mila yake na atakaisimame iwe ni dini. Ndio mtu ukimwambia tuombe dua, kwambia kwanza lete ubani mpaka moshi. Hii ntoka wapi mpaka moshi? Ndio iombwe. Lakini kuna watu walikuja na hizo fikra huko nje wakaja nazo na sisi tumezichukua, na mengi mfano hayo. Kwa hivyo tegemeo kubwa la kumtegemea Allah tabaraka wa taala ni pale utakapokuwa wewe una fikra ile ya mkulima, mimi nafanya masala ya mbegu hii ichomoze, mazao yapatikane, hayo ni ya nani? Ni ya Allah tabaraka wa taala. Sasa hawezi kuwa na tegemeo hilo ila mwenye tauhid. Lakini asiyekuwa na tauhid, jambo dogo huwa limemtia kwenye dhiki. Yule mwenye imani ya la ilaha illallah anaamini akimtegemea Allah basi mambo yake yatakuwa sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Lau mtamtegemea Allah haki ya kumtegemea, Allahu atawaruzuku nyinyi kama anavyoruzuku ndege. Ndege atoka asubuhi kwenye kioto chake, hana ofisi wala hana shamba lake alomiliki. Yeye watoka tu, madamu nina njaa wacha nikatafute. Lakini akirudi jioni arudi amefanya nini? Ameshiba. Kuna riwaya yasema hadithi hii ilileta kutofautiana mwalimu na mwanafunzi. Imamu Malik rahimahullah alikuwa ni mwalimu wa Imamu Shafi'i. Katika kuisoma hadithi hii, lau annakum tatawakkaluna ala Allah, Imamu Malik msimamo wake ni kwamba riziki ni kumtegemea Allah, itakuja tu hata usipofanya lolote. Inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi. Lakini msimamo wa Imamu Shafi alivyoielewa hii hadithi akamwambia la, huku mbele asema apiga mfano wa ndege. Yule ndege angekaa kwenye kioto hangekula. Kule kutoka kwenda kutafuta, ina maana riski inatakikana ufanye nini? Utafute. Na kila mmoja ana hoja hapa, si ndio? Wabtaghu fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Yule asema inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Jamani, nitawaangalia na kuwazungukia, altafitu nadhari ila talabati ilm. Tunaoisoma elimu hii, hakuna ubaya katika ufahamu, kutofautiana katika ufahamu. Inawezekana ukafahamu kinyume cha nilivyofahamu mimi, isiwe ni sababu ya kugombana, isiwe ni sababu ya watu kudhalilishana kwa sababu sikufahamu ulivyofahamu wewe. Madamu nasi iko wewe, ukiona una hoja ya nguvu, tumia maneno mazuri unilete karibu mpaka na mimi niweze kufahamu ulichokifahamu wewe. Imamu Malik hajakosana na Imamu Shafi kwa kutofautiana kufahamu, bali mimi nasema wale leo wanajiita salaf, natoa challenge kwa masalaf. Tunajua msimamo wa Imamu Malik katika najasa ya mbwa, au sio? Ni kwamba yale mate ya mbwa, yale maji yake ndio nini? Najisi, lakini mwili wa mbwa si. Imamu Shafi ni kwamba mbwa mzima ni mtu anambie kuna siku alifukuzwa wa upande huu akafukuzwa huku. Na ikiwa ufahamu huu haukuwagombanisha hawa masalafu wa kweli, wewe salafi bandia, kwa nini leo ugombane na wenzako? Tuko pamoja? Tusitofautiane kwa vitu ambavyo havina sababu ya kugombana. Hizi akili haziko sawa, ufahamu kila mmoja aweza kufahamu vingine. Wewe licha akili ya mwenzako iwe sawa na yako, hata vidole vyako haviko sawa. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Tumetofautiana katika nafsi, wewe una nafsi, yeye hana. Hapo ni tofauti, lazima yule akubali. Fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Lakini madamu nafsi hii hii sote twaitegemea, tukatofautiana katika kufahamu, haiwi ni sababu tukaacha kutoleana salamu. Tuko pamoja? Imamu Shafi ameshasoma, akaenda zake nyumbani, akamwacha mwalimu wake nyumbani. Njiani Imamu Shafi akamuona mzee amebeba kiroba, mzigo fulani, akiangalia umri wa ule mzee, na akamfuata akamwambia, ya am, assalamu alaikum ya am. Wa alaikum salam, naomba nikusaidie huu mzigo, wewe uko kwenye cheo cha babangu. Angalia talabatul ilmi watawadhu, ni kwamba mtu akipata elimu anazidi unyenyekevu. Sio ukipata elimu unakuwa jeuri, hapana, ni dalili hakuna elimu.
Ibn Taymiyyah apigia mfano wa elimu, asema yule mwenye kupata neema hii ya elimu ni mfano wa mti unapopata matunda. Mti kila ukizidiwa na matunda unafanya nini? Unashuka, au sio? Na kila ukikauka hauna kitu unafanya nini? Sasa wewe ukipata elimu watakikana wakhfid janaha dhull, teremsha mbawa zako za huruma. Sio elimu ikupe jeuri, ndalili wewe hujaipata elimu sahihi. Tuko pamoja leo? Nanyi talabatu ilmi leo, Tuko pamoja leo, sawa? Imamu Shafi akamuona mzee amebeba huu mzigo, hakumwacha, akamsaidia mpaka kwake, akamfikishia. Haya, salamu alaikum. Amwambia subiri subiri. Mafundisho ni kwamba mwenye kufanyia wema mlipe, huna cha kumlipa muombe dua. Hii ni tende bwana ninayo mimi. Akamfungia, na wewe nenda ukale riziki. Kupewa tu, angalia, hakuna chuki, kupewa tu. Imamu Shafi sasa, nishapata mbinu ya kumweleza mwalimu wangu kuhusu lau annakum tatawakkaluna ala Allah. Nimebeba mzigo ndio nikapata nini? Tende. Haikuja hivi mbio, akarudi. Mimi nikisema kinyume na lako, wewe ukiniona wafunga macho, umeyatoa wapi? Akarudi kwa mwalimu wake mpaka nyumbani, akabisha. Imam Malik amwambia kuna nini? Amwambia nimekuja na habari njema, riziki. Mwalimu wangu tupige tende hii. Ehe, lakini hii tende ina habari. Habari gani? Mimi nimebeba mzigo ndio nikapata riziki. Ndio ile kwamba tawakul ni mpaka riziki mpaka ufanye. Akamwambia na mimi nimelala kitandani, riziki imekuja napiga bure. Mimi hapa hapa sijabeba mzigo wala nini. Hey, umeileta mwenyewe eh? Hivi ikafahamika riziki kuna aina mbili. Kuna riziki ile ya wajibu kama mwanadamu muumini lazima utafute, wabtagu. Alafu kuna na riziki ya karama. Allahu tabaraka wa taala anamletea ile kwa mapenzi yake anapompenda kiumbe chake, kama alivyomletea Maryam Zakaria, kullama dakhala Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala anna laki hadha qalat hiya min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Sasa wewe ulolala kitandani ufanyi kazi, nani alikwambia wewe wali? Utakufa njaa bure na utasaidia kunguni kula damu yako. Toka ukafanye kazi. Salamu iko sawa? Hii ndiyo faida ya imani, aqida ya tauhid. Ukiwa na tauhid maisha yako yanakuwa mepesi, kwa sababu wewe umekuwa na tegemeo lenye nguvu ambaye ni Allahu tabaraka wa taala, mwenye sifa zote. Walillahi alasmaul husna, sifa zote, majina yote mazuri. Kwa hivyo hakuna litakupa dhiki, kwa sababu wajua mimi ninamweza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Lakini mtu ambaye hana tauhid ni matatizo, kwa sababu mtu ambaye hana tauhid yeye hufikiria hapa duniani anajipeleka mwenyewe, akatumia nguvu nyingi na akili nyingi za uongo uongo, akikosa ya halali akapiga ya haramu, kwa sababu yeye asema lazima nipate. Lakini mwenye tauhid anatafuta riziki yake kwa njia ya halali, ikikosekana asema huu ni mtihani wa njaa leo, lazima nisubiri. Akiwa na upungufu wa tauhid atapiga vitu tu hata kujua. Lakini mwenye tauhid atasema mimi maisha yangu, kama alivyosema Umar, Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, asema inda babi rahilataini la ubali bi ayyihima arkab, mlangoni kwangu mimi asubuhi nikiamka kuna vipando viwili. Na Umar alikuwa hana chochote, hata farasi hana, hana ngamia. Nikiamka kuna vipando viwili, sijali napanda nini, Wakamuuliza, vipando mbona hatuvioni ya Umar? Asema ashukuru wasabr. Mimi vipando vangu asubuhi ni viwili, ima mambo dunia itanikubali nifanye nini? Nimshukuru Allah, au itanikataa nifanye nini? Nisubiri kwa ajili ya nani? Ya Allah. Maisha yaumun asal wa yaumun basal, kama anavyosema Arabu. Ile yaweza kukubali leo, kesho akakukataa, si ndio? Kwa sababu yapelekwa na Allah tabaraka wa taala. Hayawezi maisha kuwa hali moja jamani. Wa tilkal ayamu nudawiluha baina nas. Sasa mumin hana matatizo katika maisha yake kwa sababu yeye anajijua kwamba mimi sio mimi, mimi napelekwa, nina Mola ambaye kula yaumin huwa fi sha'n. Ni faida ya kuwa na tauhid ni kwamba una imani, nikifanya wema nitalipwa. Kwa hivyo huchoki kufanya wema wala huchokeshwi kufanya wema. Hata mtu akakukataza akakupinga ufanye wema, wewe waendelea kufanya vile vile, kwa sababu wewe wajua wema anailipa wema si huyu. Ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Allah ndiye anayependa wenye kufanya wema. Tuliona wiki iliyopita wanadamu waweza kuchukia kwa wema. Kwa hivyo ikiwa utakuwa wewe mlengwa ni mwanadamu, utachoka mapema. Mimi nawafanyia wema hata hawashukuru bwana, hata hawatambui bwana, hata hawaniheshimu. Sasa hapo tayari ni upungufu wa tauhidi katika moyo wako. Wewe watakikana umfanyie wema yule anayetambua wema, na umfanyie wema yule asiyeujua wema, ili apate kujua umuhimu wa wema. Kwa sababu Mola wako jina lake moja ni Al-Muhsin, ni mwema. Kwa hivyo huwezi kuishi karibu na Mola wako kama wewe hutokuwa mwema. Inna Allaha qaribun minal muhsinin, Allah yuko karibu na wale wenye kufanya wema. Hivyo tauhidi itakusaidia wewe maisha yako yote walenga wema. Na ukifanya wema, licha kuwa utalipwa huu wema akhira malipo makubwa, hapa duniani wema unakurudia. Wanasema wanavyoni wa malezi, wema ni mfano ni sauti yako inakurudia. Wema ni mfano wa sauti yako. Sauti, ukitoa sauti kubwa sehemu kama hapo, utakuta hii sauti ninaozungumza naisikia nyingine, echo ile inarudi, si ndio? Ndio wema vile unavyofanya, usifikirie wewe umepata hasara, utarudi kwako wema. Kuna mzee mmoja alipoteza kondoo wake. Kondoo alienda malishoni, hawakurudi. Ikabidi atoke na kijana wake asubuhi siku ya pili, wakawatafute wale kondoo majangwani huko. Wakaingia kwenye majabali, mzee akashika upande wa kulia, kijana upande wa kushoto, wanatafuta kondoo. Sasa yule kijana, wale kondoo wengine ana majina anawaita, ana majina yake. Sisi hata paka wengine tuna majina yao, si ndio? Anamwita kondoo wake anayempenda kwa jina, asikia sauti nayo yamwita, amwambia we nyamaza. Na ile jabali linatoa eko ile, anamwambia we nyamaza. Amwambia we mpumbavu, amwambia we mpumbavu, hunijui mimi, hunijui mimi, we ni kukupata upanga wangu. Akapanda panic mkali. Mzee akasema mwanangu amefikiwa na nani huko? Akatoka mbio sasa. Akaja yule mzee, akija peke yake huyu bwana tukana fujo. Akamwambia una nini mwanangu? Si huyo, si wasikia? Na yule jamaa ile sauti amrudia, si huyo, wasikia? Mzee akamwambia hebu ngojea. Akamwambia ewe mtu mzuri. Ikarudi sauti, ewe mtu mzuri, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, nataraji uko kwenye kheri, nataraji uko kwenye kheri. Fanya wema ulipwe wema, fanya wema.
Akamwambia, baba kuogopa huyu. Mimi alikuwa tolea ukorofi kweli, angalia wewe kujibu vizuri. Akamwambia, mwanangu, hakuna mtu, ni sauti yako ile. Lakini ulitoa maneno mabaya ukaisikia na kuregeshea. Mimi ninatoa maneno mazuri yaniregeshea maneno mazuri. Tuko pamoja? Maisha yako uyajue wewe mwenyewe, vile utakavyoyapeleka ndivyo hivyo hivyo yatakavyokurudia. Mmoja asema katika maduati wa zama zetu, azungumza asema, haya maisha ni kama vile supermarket. We ingia tu na kapu lako unaingiza tu, lakini mwisho utarudi wapi? Counter, si ndio? Utakwenda kulipia zote au utachukua utoke nazo tu? Talipa. Na haya maisha, you will pay whatever you do. Kile utakachofanya hapa utalipa hapa hapa duniani. Ndio Waswahili katika maneno mazuri waliopatia ni hapa. Wasema malipo ni duniani, akhira sawa. Hapa walipata. Nakiwa na misemo mingine ya kutisha, lakini huu mzuri. Tumeelewana? Sasa faida ya tauhid inakujenga uwe mtu mzuri, kwa sababu wewe mlengwa wako ni Allah, wataka kumfurahisha aliye mwema ili akuweke wewe katika wema. Kwa sababu fikra yako yote, matendo yako yote, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wewe mlengwa ni Allah. Kwa hivyo hata wale unawafanyia wema wakikupuza kwa wema wako, wewe wasema Allah atanitukuza kwa wema ninaofanya. Maisha ya tauhid yanamsaidia mtu kuwa na hadhari katika kufanya lenye kumkasirisha Allah. Huwa na hadhari ya kufanya maovu, kwa sababu jina lake, nickname yake angemwambia al-iyadhu, najilinda kwa Allah na shetani huyu. Kuna mke hapo? Si ushapoteza kila kitu. Akamwambia, yani wanifananisha. Akamwambia basi nitapunguza, nitakutafutia jina zuri. Gani? Ashku ila Allah. Namshtakia nani? Yani wewe jina lako ukitokezea ashku ila Allah, ashku ila Allah. Akikuona tu yeye omba dua, ashku ila Allah, Mungu nisimamie kesi hii nzito. Ishi vizuri, ishi vizuri. Maisha yako ndiyo kisa chako. Vile tutakavyokisimulia watu ndivyo wewe utapokelewa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Ummu Salama alipoambiwa dua hii kwamba aombe Allah ampe badali bora, namna mumewe alivyokuwa akiishi naye vizuri, alisema kweli nitapata badali bora zaidi ya mume wangu. Lakini alipokufa mumewe, ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima aombe kama mwana mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaiomba dua hii, na mume wake alikuja kuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bora wa waume katika ulimwengu. Kwa hivyo mwenye tauhid katika maisha yake huwa hababaishwi na chochote, kwa sababu maisha yake amemkabidhi Allah tabaraka wa taala. Akiumwa anamwambia Mola wake, inni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Akiandamwa na shari za wanadamu na vitimbi, anasema wa ufawidhu amri ila Allah. Akipata jambo la kumtisha, ana uoga katika kazi zake, kwenye biashara yake, ana uoga wa nafsi yake, hasbunallah wa ni'mal wakil. Akiingia kwenye tatizo kubwa ambalo aona hapa nimeangamia, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ana mategemeo kamili mwenye tauhidi. Ukikosa haya ndio pale ukipatikana na jambo dogo, why, why, why? Why me? Wenzetu sema hivyo, si ndio? Why me? Why you? Lakini itasaidia nini? Hata Mwanafunzi alomaliza mtihani juzi, majibu yakijawahi ina maana hakuna nini? Hakuna result hapo, si ndio? Sasa sisi tuna maegemeo. Wauma mlekee Allah, inni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Vitimbi vimekufuata, usipambane nazo. Usiandike kwenye nyumba, mtachoka masidi, haisaidii kitu. Kuna nyumba ukiziangalia utafikiri sijui ni duka la Abdalla Leso, lina majina yote. Wewe una Allah. Tumeelewana? Magari haya, si ndio? Yana vituko, utasoma maneno mengine kwenye magari ushangae. Na likiwa jipya maneno ya jeuri tu, si ndio? Likiwa jipya king of the road, si ndio? Red Bull, sijui nini, lakini njoo lizeeke, likitoka bodi ya karimu. Tauhidi haiko vizuri. Haiko vizuri. Kuwa na msimamo kwa hali zako zote. Muangalie Yusuf alayhi salam, tauhidi ilivyokaa katika moyo wake kwa hali zote. Allah amwambia kadhalika najzil muhsinin. Wale wafungwa wenzake wamwambia naraka minal inna naraka minal muhsinin. Wale walomfanyia uadui, wema alokuja kuwafanyia ndugu zake Yusuf, wamwambia vile vile inna naraka minal. Kwa shida na raha ni muhsin. Ndivyo mwana tauhid, kwa hali zozote anabaki kuwa mzuri. Sio mambo ya kikubana ndio hutoki msikitini, lakini mambo yakitengea basi umeuhama msikiti. La, wewe ni wewe na Mola wako katika maisha yako yote. Mjue Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan. Neno hili unalipata kwenye swala unapolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, neno hili linakuwa ni sababu ya kufunguliwa mbingu ziwe wazi, dua zako zisonge mbele. Sasa kama uswali utalipata neno hili wewe? Ndio unasema mambo magumu magumu, mwenyewe ndio wayafanya magumu. Yuko mlezi wako Rabbul Alamin. Kwa faida hii ndio tukachagua. Huu ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie kwenye darsa kwa mukaddima huu, Sasa ndio tuingie kwenye darsa. Ndio tukasema tutaizungumzia aqida hii ya tauhid kutokana na kisa cha Yusuf. Tumesema kisa cha Yusuf kimetubeba maisha yote. Ukija tarbia tumeiona kisa cha Yusuf, ukija kwenye tauhid utaipata kisa cha Yusuf, ukija kwenye mambo ya uchumi ipo kisa cha Yusuf, ukija kwenye leadership ndio yenyewe. Maisha yako yote yamo ndani ya kisa hiki, na ndio ukaambiwa ni ahsanal qasas, kisa kizuri zaidi. Yusuf baada ya kukataa yote aliyoyakataa, lakini halikumtoa kwa sababu muovu hachoki na uovu wake. Na mtu akiwa anakutafutia ubaya, basi kokote, hata kama huna ubaya. Nilitoa mfano hapa, kama ni hapa au kwingine, mtu akikutafuta hata jangwani atakuja pale unapotembea kwambie nipishe. Sasa jangwa kuna kilomita 10, eka 10 wazi, alafu iwe hakuna njia mpaka akujia kwambie nipishe. Huyu anafanya nini? Anakutafuta. Anayekutafuta hakupi nafasi popote. Hivi ndivyo mke wa waziri naye alivyomtafuta Yusuf. Ilibidi amfunge kama ahadi yake kwamba utafungwa jela, na ikafikia hapo. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'au al-ayat la yasjununnahu hatta hin. Pamoja wameona dalili zote za ukweli wa Yusuf, lakini lililokuwa mbele yao, baba hili halina ghera, mwanamke huyu anafanya vitu, yeye anapata ushahidi mwenyewe, yeye mwenyewe amwambia amesema kweli Yusuf, wewe ni mrongo, wewe ndio uliomtaka Yusuf.
Alafu baada hapo tena sema inna kaida kunna, ni vitimbi vyako tu, lakini Yusuf hana balaa. Lakini baba hili hili la rudi la mfunga nani? Yusuf. Ni kuonyesha kwamba hakuna kitu hatari kama mwanamume kupoteza kitu, ghira. Mwanamume lazima awe na wivu. Ukikosa kuwa na wivu, we utakuwa bwege, eh? Hufai kabisa. Yani kiasi hiki ataka ushahidi gani huyu? Lakini bado amridhisha. Mwanamke amwambia mfunge, na inabidi Yusuf afanye nini? Afungwe. Mwanamume ni lazima ajue rijal si jina. Rijal sio jina, lakini rijal huwa al-adab. Ni kule kuwa na zile nidhamu za kiume ndiyo rijal. Kama mwanamke si pambo, mwanamke ni haya. Kila mmoja lazima abebe sifa hii katika maisha yake, na ndiyo atakuwa ni mtu mwenye sura za kuangaliwa na kila mtu mzuri. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan, jela ile aliyoingizwa Yusuf aliingia na watoto na vijana wawili. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, mimi nimepata ndoto, arani, nimeota kwamba mimi namnywesha mfalme pombe. Waqala al-akhar, mwingine asema inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ya'kuluhu at-tayru minhu, nimebeba mkate kichwani chakula, na kuna ndege wanakuja kufanya nini? Wakidona ile mkate na mimi ninaubeba. Kwa hivyo nabina bitawili, wewe tumekuona, hebu tuambie ndoto hii, tufasirie hii ndoto. Ndoto ni elimu. Tumesoma kule nyuma mwaka juzi katika mambo Allah alomfundisha Yusuf, alimpa elimu ya nini? Ya ndoto. Na si lazima kila msomi ajue elimu ya ndoto, hapana. Mimi sijui. Si lazima madamu wewe umesoma uwe wajua. Kuna watu leo watia watu kwenye matatizo. Ukimwambia tu jana niliota, akwambia huyo njini mahaba huyo. Ah, umejuaje? Sijui huyo njini nani huyo. Huyo watu wamekuwa majini tu. Ndoto ni elimu maalum, na wallahi utakapojifanya wajua na hujui, ujue utaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama. Ujie umejiwekea, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Usisimame katika kueleza ambalo huna ujuzi nalo, kwa sababu hivi vyombo hivi, nasama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Siku ya kiyama utaulizwa. Usijifanye mufti wewe kila kitu wajua tu, hapana. Kusema sijui ni utukufu, kwa sababu waliosema sijui ni viumbe watukufu. Nani? Malaika. La ilm, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana. Utakatifu ni wako ya Allah, hatuna elimu ila ile uliotupatia, uliotufundisha. Ina maana kwamba kama malaika asema la ilma lana, wewe kusema sijui nini? Maalim, kitoka msikitini mpitie mama kuita, jana mmeota ndoto mbaya sana. Waisikiza, wamwambia wajua hii kuku wa nane. Ah, kuku wa nane. Hii ndoto nkubwa hii. Hii mpaka ivunjwe vunjwe kweli. Tena usimwambie mtu habari hizo. Na umeniambia mimi usimwambie mwingine, manake sio urongo wake ukaenea. Inna naraka minal muhsinin, sisi twakuona wewe katika watu wema, wapenda kufanya wema. Hapa ni somo kwanza. Hawa walikuwa si Waislamu, Lakini katika jela kuna makafiri wenzao wengi, lakini wakaona kwamba mtu mzuri ni Muislamu. Inatakikana tungeishi ndani ya jamii nyingi ambazo si Waislamu, lakini sisi tuwe unique katika tabia zetu, tuweze kuwa na mvuto kwa wale wasiokuwa Waislamu, hata kama hajaukubali Uislamu, lakini asema Waislamu ni watu wazuri. Usipokuwa na sifa hiyo, bado wewe hujakuwa na tabia za Kiislamu. Yusuf aishi na hawa na wana jamaa zao, lakini wanaona pazuri pa kujieleza ni pale kwa Yusuf alayhi salam, kwa sababu wewe tumekuona ni katika watu walio wema. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqani illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi. Awaambia hakitawajia chakula, hatutoletewa chakula kabla hamjakula, ila mimi nitakuwa nishawapa habari tafsiri ya ndoto hiyo, kwa sababu mimi ni katika ambayo Mola wangu katika alionipa kwenye neema amenipa elimu hiyo ya ndoto. Lakini kwa kuwa amenipa elimu Mola wangu amenifadhilisha, nini anachotakikana Yusuf afanye? Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah. Angalia uslubu wa dawa. Hakuambia nitawaelezea hii ndoto, lakini mwajua nyinyi mijitu mibaya sana, nyinyi miji kufari hapa mmekuja, eh? Nyinyi si watu nyinyi migumbetete sijui nini ha? Yusuf aingiza, awalekeza kwamba hamuko sawa, lakini kwa lugha mzuri. Inni taraktu millata qaumin, mimi nimeacha mila ya watu ambao la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun, hawamwamini Allah na kamwe wanakanusha siku ya mwisho. Watu hao mimi nimeiacha dini yao, naona si ndio dini sahihi. Kama kuambia tutasaidiana, lakini wenzangu mjue nyinyi hamuko sehemu mzuri. Wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Wattaba'tu millata abai ya Ibrahim, na nimefuata mila ya baba zangu wazazi wangu Ibrahim na Ishaqa na Yaqub. Ma kana lana an nushrika billahi min shay. Bado yuwatoa information ya ushirikina mlionao silo jambo sahihi. Hatukuwa sisi ni wenye kumshirikisha Allah na chochote. Dhalika min fadlillahi alaina, hilo ni katika fadhila ya Allah na neema ya Allah juu yetu, kule kutujalia sisi si washirikina. Wa ala nasi, na kwa watu wote waepuke shirki. Hiyo ni neema kubwa mtu akiwa atakuwa na mbali na shirki. Walakinna akthara nasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawamshukuru Allah. Leo ukitaka uchukiwe, zungumzia shirki. Watu wakwambia Ramadhani hii umekosa maneno ya kuzungumza shirki, shirki. Huyu Yusuf awaambia hawa kwamba neema kubwa tulioipata kwa Allah ni kwamba sisi tumekuwa mbali na nini? Na ushirikina. Mtu anapokutahadharisha na shirki, huyo ni mpenzi, si adui yako huyo, kwa sababu mwenye kumshirikisha Allah haioni pepo. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu annar wa ma lidhalimina min ansar. Mwenye kumshirikisha Allah, basi Allah amemuharamishia moto, pepo. Ikiwa umeharamishiwa pepo wewe una maisha gani? Sasa akikwambia hivi, wewe kuna makaa ya moto pale, umezimwa lakini kuna makaa, sio moto wenyewe. Watembea, mwenzako ameona, angalia wewe mpaka ukakanyaga. Ukizunguka kwambia, ah, pole bwana umekanyaga, utamwambiaje? Kwenda pole nini wewe bwana, wewe umeona kuna moto kunihadharisha, eh?
Jikali moja tu utakuwa na hasira na huyu na umuone ni adui. We umeona kuna moto pale, si ungeniambia bwana, mimi sijaona yale makaa bwana. Sasa wanipa pole ya nini? Kwenda na pole zako. Sasa yeyote mwenye kukuhadharisha na shirki, huyo akutahadharisha na moto. Allah asema ameharamishiwa mushrik janna na makao yake ni motoni, na hana mtu wa kumnusuru madamu alimshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ni dharura kubwa katika maisha yetu waumini, na ndio utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichukua tahadhari zote za shirki, mpaka vijineno vidogo vidogo. Mtume akiona kineno hiki chaweza kujenga kitu kibaya, basi Mtume hapo hapo watoka watu wanaenda kwa wanafiki, wamewasumbua akili zao, wasema nastaghithu bi rasulillah, twende tukatake msaada kwa Mtume. Mtume anambia la yustaghathu bi, msitake msaada, innama yustaghathu billah, msaada unatakwa kwa nani? Mwingine amwambia Mtume masha Allahu wa shit, akipenda Mungu na wewe. Amwambia usiseme masha Allahu wahda, akipenda Mwenyezi Mungu peke yake. Utakuta ni maneno madogo tu, lakini ni hatari, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala ghayur, Allah ana wivu, na wivu wa Allah ni kushirikishwa. Ana aghna shurakai mina shirki, asema mimi nimetosheka kabisa, sina haja wale sitaki kabisa jambo la kushirikishwa, mimi ni mimi peke yangu. Qul huwa Allahu ahad Allahu as-samad. Ni dharura sana kwa Waislamu kuisoma tauhidi mwanzo kuliko kusoma ibada yoyote. Sisi mtu akiingia kwenye Uislamu atafundishwa sala haraka haraka, afundishwe kufunga, lakini huku swala zile azibomoa kwa neno moja tu. Neno moja la muharibia swala yote. Neno moja tu laweza kumharibia swala mzima, kwa sababu au ibada zake zote kwa neno moja la shirki, kwa sababu la in ashrakta la yahbatanna amalu, ukimshirikisha Allah amali zako zote zitaporomoka. Sasa ina faida gani wewe ufanye amali nyingi na huku unaziunguza kwa ushirikina? Itakuwa hakuna faida. Na kuna wengine wanasema mimi siamini kama Waislamu waweza kumshirikisha Allah. Sasa tukwambie nini wewe? Na Mwenyezi Mungu katika suratu Yusuf asema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi katika wanaoamini wanamshirikisha nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa sababu wewe una adui shetani, una adui nafsi, na hivi ni vitu vina uzito katika maisha yako, na hawa hawakupendelei kheri. Ni muhimu kuchukua tahadhari. Ndiyo maneno ya kwanza ya Yusuf, aambiwa afasiri ndoto, awaambia nitawafasiria, lakini kuna hatari iliyowakabilia kwanza ni hii ya ushirikina. Azungumza mambo ya shirki kuwaonyesha ni jambo baya kabla hata hajawaeleza yale wanaoyataka, kwa sababu ya hatari ya ushirikina. Subhanallah. Ukiangalia Qur'ani, namalizia kuhusu masala haya ya shirki na hatari yake, utakuta Qur'ani ni ajabu inavyoipiga vita shirki. Kuna aya, muda umeisha, labda niwape homework mkaitafute. Allahu tabarak wa taala amewataja mitume 18, 17 au 18, mmoja baada mwingine akiwasifu, lakini mwisho asema walau ashraku la yahbatanna. Mitume 18 wametajwa mfululizo akiwasifu, huyu ni awabu, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Lakini sasa pamoja na ubora wao wa utume, lau watamshirikisha Allah, amali zao zote zitafanya nini? Waionaje hii aya? Inakuonyesha hatari ya shirki kiasi gani.
Ikiwa mitume hao waambiwa wakimshirikisha Allah basi amali zao zitaporomoka, mimi na wewe ni lazima tuwe tayari kuikimbia shirki kwa aina yote, na tupende durusi za kutufundisha. Watu walikuwa wakiambiwa hapa kulipokuwa na ugonjwa wa korona, kila mmoja ataka kujua sababu za korona, atajilinda vipi na korona, si ndio? Mzee, mgonjwa mbaya huu, mgonjwa mbaya huu, mgonjwa mbaya. Lakini nini kibaya zaidi ya shirki? Korona itakuondosha duniani, shirki itakuondosha mpaka akhira. Hutokuwa na maisha mazuri, wenda motoni. Kwa hivyo ni muhimu zaidi sisi kusoma tauhid na kusoma kinyume chake, kujua tauhidi ni nini na shirki ni nini, ili tuweze kuikimbia na kuijiepusha na jambo hili la shirki. Insha Allah, Allah atakapotujalia tena tutaendelea kumzungumza Yusuf katika da'wa hii. Ameletewa swali lengine kinyume cha sisi. Kuna mama amekuita, amekueleza shida zake, wamuona kama huyu ana fikra za ushirikina shirikina. Baada wewe umtoe umlete kwenye tauhidi, wewe ndio huu wamgandamiza kabisa, manake lengo lako na mwezi sijala kuku, shampata hapa. Yusuf aletewa watu wenye fikra za ushirikina, awatoa kwenye ushirikina, awaleta kwenye nini? Kwenye tauhidi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.